Nataka tujifundishe hapa neno la Bwana katika kitabu cha Matendo, katika kitabu cha Matendo, katika kitabu cha Matendo 9, tunataka kuzungumzia mtu kwa jina Saulo. Leo hii tunamfahamu kwa jina lipya kama Paulo. Jina hili tulipewa ili litufundishe kitu katika wokovu, lakini kama haujakubali kufundishwa bado tena itakuwa ngumu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:1 inasema, lakini Saulo akazidi kutisha na kuwasa kuwaua wanafunzi wa Bwana, akawaendea kuhani wakuu, akataka apewe amri, barua ya kuenda kuwaua na kuwashika. Mstari wa pili wa tatu inasema ya kwamba hata alipokuwa akisafiri ikawa awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri ikiwa anakaribia Dameski, ghafula akamwangaza kote kote, nuru ikatoka mbinguni. Nuru ilipotoka mbinguni, maandiko inasema ya kwamba akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Saulo, Saulo, mbona unaniudhi? Naye Saulo anasema, mstari wa 5, akasema, yu nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Mstari wa 6, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakamsimamisha na kumshika mkono, na wakaanza safari mpaka mjini. Tufahamu hiyo wakati Saulo hakukuwa Daudi tufahamu ya kwamba hiyo wakati Saulo hakukuwa na sura ya Paulo tena, lakini kila ambacho Mungu alitafuta ndani ya Saulo, aliona ndani ya Saulo ujasiri, ujasiri wa kufanya kitu bila uoga, ujasiri wa kusimama na kusema hili litakuwa hivi, ujasiri wa kwenda kudai, kwenda kwa wakuu kuambia munipatie barua. Hiyo ujasiri, na hii ujasiri Mungu hakutoa ndani yake Paulo. Alimtoa jina lenye watu walikuwa tumemjua Paulo ni jina gani, na akawatoa ndani mienendo yake mibaya. Lakini ule ujasiri na nguvu na msimamo aliwacha ndani ya Saulo, na akamwambia, kwa sababu wewe ni Saulo uliyekuwa unaua watu wangu, uliyekuwa unawatesa, uliyekuwa unawafanya kadri unavyoongozwa na wakuu, sasa leo hii utakuwa Paulo, lakini hiyo nguvu nataka kuachia. Na ndio maana jana katika kitabu cha Matendo 4:13 tulikuwa tunaona kwamba wakati Petero na Yohana wanaendelea kufanya mambo makuu, wanaendelea kujazwa na Roho Mtakatifu, wanaendelea kufanya miujiza, wanaendelea kuponya vipofu na viwete wakitembea, lakini wakuu wale wale ambao Saulo alikuwa amewaendea wampatie barua, wanazidi kumwambia wakina Petero ya kwamba msijaribu kusema ati hii yote mnayoifanya ni kasi kwa jina, msijaribu kutaja jina kama kwa jina la Yesu. Never. Lakini kilicho happen, Mungu akatoa Saulo ndani yake jina ya Saulo, hiyo jina ukoo tuliosaliwa ndani. Wanawajua tu huyu ni fulani, mazingira yake ni fulani, hawezi piga kiwango hii katika maisha.
Hiyo ni category ambao wanadamu wamekuwekea, na wanadamu wanaweza kuwekea category kama wewe mwenyewe unakubaliana nao kwa mienendo zako, kwa mawazo yako. Kama utakubaliana na wenzako na wale wanaokusungia na familia kwamba mimi kwa sababu sikusaliwa nikaona mtu amefanya kitu kwa kujitegemea, hata mimi siwezi, hautaweza. So wacha nikuulize swali. Wakati mwingi tumeishi kulia serikali hii haina kazi, haina nini, haina nini, lakini ukweli ni kwamba, na hata wewe unajua, hakuna siku hata moja ambao hakuna serikali yoyote, hakuna taifa lolote, hakuna katika ulimwengu, hakuna mahali taifa litakuwa na kazi itoshe kila mmoja, kila mtu katika taifa hilo. Lakini ni lazima Mungu amepatia kila mtu maarifa ya kujitegemea, maarifa ya kupigania nafsi yake, maarifa ya kutafuta vile ambavyo anaji.